Hi Wina, kweli tunaendelea na series yetu nzuri kabisa na tumekuwa tunajibu swali la kwa nini vijana wengi hawana shekeli. Na tumeangalia kwamba hatuna shekeli kwa sababu hatutatui matatizo ya kijamii. Kwa hiyo tukitaka kuanza kupata kipato lazima tuanze kutatua matatizo kwenye jamii yetu. Lakini pili tukaona kwamba hatujui kujieleza vizuri mbele ya wakuu na hata kueleza tu yale ambayo tumeweza kufanya kwenye jamii. Kwa kama unafanya kitu kwenye jamii, kama unabadilisha maisha ya watu, sema kazi zako, tuzisikie, tuzione. Watu wakiona unachokifanya, inakupa fursa zaidi ya kusonga mbele. Sasa leo na bado tunamwangalia Daudi na story ya Daudi na Goliath kwenye Biblia katika Samueli wa kwanza 17. Na leo pointi ya tatu tunayoiangalia ni tambua adui yako ni nani. Tambua adui yako ni nani. Ukisoma vizuri kwenye hadithi hii ya Daudi na Goliath, kuna mahusiano ambayo Daudi alikuwa nayo na ndugu zake, kaka zake. Nakumbuka wakati kipindi hiki au hadithi hii inatokea, tuko kwenye sura ya 17, lakini ukirudi nyuma kwenye sura ya 16 tunamuona Daudi anapakwa mafuta kuwa mfalme wa Israel. Na situation yake ilipotokea yeye kupakwa mafuta, tunaona kabisa walikuja kaka zake na baba yake Yese alidhani kwamba labda yule kaka wa kwanza, kwa sababu ni mkubwa, yuko vizuri, ana misuli na nini, ndiye anayefaa kuwa mfalme. Lakini tunaona baadaye, baada ya watoto wote kupita, Samueli anasema Yese, hapa nyumbani kwako hakuna mtoto yoyote aliyebaki. Ndipo tunaona sasa Sauli anasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka huyo Daudi amekuja. Nikwambie kwa jina la Yesu, utasubiriwa mahali kwa sababu unalo jawabu, kwa sababu Mungu amekuona na Mungu amekuchagua. Kwa hiyo hayo ndio mazingira ambayo yanatuleta kwenye hii sura ya 17. Tunamuona sasa Daudi ametumwa na baba yake apeleke chakula kwa kaka zake, lakini pia awajulie hali ili arudi tena kumweleza baba yake yale yanayoendelea kule kambini. Na Daudi anafika pale, anaanza kuuliza maswali kujua nini kinaendelea hapa, mbona nasikia huyu mtu anamtukana Mungu wetu na ni mtu ambaye ni Mfilisti tu ambaye hajatahiriwa. Na nataka nijikite hapo kwenye ile point yangu kwamba lazima tufahamu adui ni nani. Lazima tufahamu adui ni nani. Twende pale kwenye hii Samueli wa kwanza 17 na naye Eliabu mkubwa wake kakake sasa alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Eliabu ana mastresi yake yatangia hapo nyuma, ana mahasira yake, yaani hasira yake sio kile tukio ya Daudi kuuliza, lakini tayari alikuwa na mambo dukuduku ameliweka moyoni. Mtu wa Mungu usiwe mtu wa kuweka madukuduku moyoni, maana hilo dukuduku litakuja kulipuka mahali ambapo hujatarajia. Kwa hiyo sasa Eliabu yale mauchungu na hasira alikuwa nayo juu ya mdogo wake yanalipuka hapa. Kwa hasira ile anamwambia Daudi, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani eh? Yani in short anamwambia you belong to the desert, yani wewe unastahili kukaa nyikani, hapa umekuja kufanya nini? Mimi nikajua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Sikiliza, nataka upate huu mstari vizuri. 30. Naye akamgeukia.
ili kumwelekea mtu mwingine. It's like English translation nasema, and David turned, akageuka. Daudi in that moment alielewa Eliabu sio adui yangu. Adui yangu sasa hivi ni huyo Mfilisti anayewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Tusipokuwa vijana ambao tunaelewa vizuri adui yetu ni nani, hatuwezi kupiga hatua. Tumekuwa tunagombana sisi kwa sisi, tunalinganishana, nani ni mbabe, nani ni mweza, nani anaweza kufanya hiki, nani anaweza kufanya hiki, badala ya kuweka mkazo kwenye adui halisi. Adui halisi sasa hivi kwenye mazingira ya vijana wengi ni umaskini. Adui halisi ni ushoga tunaoona. Adui halisi ni mambo mengi mabaya tunaoyasikia kwenye jamii yetu, lakini tuko bize, tunagombana sisi kwa sisi. Unakuta mwanakwaya kwa mwanakwaya hawaelewani, unakuta sijui kanisa hili na kanisa hili hawaelewani, unakuta huyu na huyu wanagombana. Tuna miss the moment, tuna miss kuelewa kwamba adui yetu yuko kule nje, na adui kazi yake anataka aone ndugu wakigombana, kwa sababu mkigombana nyinyi ndani kwa ndani, tayari hiyo vita mmeshindwa. Kwa Daudi anafahamu kwamba huyu kaka yangu Eliabu sio adui yangu, sio adui yangu, sitapambana naye, sitagombana naye, nina kazi ya kuenda kupambana na yule adui. Umewahi kufanya kazi na mtu alafu mkapishana, na badala ya kutatua changamoto zenu ili muungane muende mkafanyie kazi ule mradi, mnashangaa mnaanza kugombana nyinyi kwa nyinyi na ule mradi mnashindwa kumaliza. Uliingia na mtu bia kufanya kazi, mnaanza kugombana nyinyi kwa nyinyi, ile kazi mnaiacha. Umeingia kwenye kwaya uimbe na mtu, badala ya kupatana ninyi kwa ninyi mnaanza kugombana, unaacha kuimba kwaya. Waimbaji wa Injili mnaanza kulinganisha hivi huyu na huyu nyimbo zake ipi nzuri, ipi ambayo unaisikiza zaidi. Yaani hayo yote yanatufanya tutoke kwenye lengo na kupiga hatua. Watu wa Mungu, ili tuweze kushinda vita, hasa hii vita ya umaskini, hasa hii vita ya watu ambao wamepotea dhambini, lazima tumfahamu adui yetu na focus yetu iwe kwa adui. Focus yetu isiwe kumaliza ndugu yako. Daudi alikuwa na uwezo pale kuleta noma, vijana tunasema, angeleta noma kwa Eliabu, wangeanza kubishana, wangeanza kugombana pale, angeanza kumkosea adabu mkubwa wake, lakini kwa sababu alijua adui yake ni nani, Biblia inasema aligeuka. Mtu wa Mungu, jifunze kugeuka. Jifunze, kuna wakati hutakiwi kuendelea kukaa mahali unabishana na mtu. Yesu anamwambia Petro, rudi nyuma yangu. Nani? Shetani. Kwa sababu alijua huyu sio Petro, nisigombane naye. Sio kajikuta unagombana sisi kwa sisi wakati tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo tukifahamu hiyo nguvu yetu, tunaweza kufanya vizuri. Wina, ninakuambia tena leo, ungana na ndugu yako. Kuna adui mkubwa nje ambao tunahitaji kushinda. Tunaweza kushinda kama tutakuwa na umoja. So see you again. Wakati mwingine tutaendelea zaidi kuangalia maisha ya Daudi, kijana ambaye alikuwa mshindi na akashinda na zaidi ya kushinda. Barikiwa.